Jambo la muda tu na litapita na mambo yatakuwa mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba niulize swali kabla sijaendelea. Wangapi hapa wana mpango wa kwenda mbinguni? Sio leo. Sijasema wanaotaka, nimesema wenye nini jamani? Ningesema wanaotaka ni kitu kingine. Haya, wangapi wana mpango? Hata mimi na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mpango. Na mimi nawapenda bure kwa sababu nyie mmejaa furaha. Haleluya tena. Sasa sehemu hii ni ya kukusaidia ili uweze kufika mbinguni vizuri. Na nitafundisha. Juzi nilipokuja nilihubiri. Sasa leo andika daftari lako, tutajifunza na tutaweza tukawa na masomo mawili. Kwa hiyo nitafundisha la kwanza, afu nafikiri kwenye Jumamosi tutaweza tukageuza gia, tukajifunza kingine. Haleluya. Japokuwa najua kwamba hii ni wiki ya Pasaka, lakini naomba mniruhusu tu nifundishe kile ambacho Mungu amenipa. Sitafundisha Yesu alikuwa msalabani. Sasa Pasaka tufundishe Yesu alikuwa msalabani. Hiyo mtajifunza tu wakati mwingine. Amen. Na hii tunajua kwamba Yesu alikuwa msalabani kwa ajili yetu, na somo hili pia linaendana na hilo, kwa sababu lengo la yeye kufa msalabani ili mimi niende mbinguni. Lengo la mimi kuokoka siku niende wapi jamani? Mbinguni. Haya mengine yote yatapita. Kwa hiyo ninaomba kabisa, andika na Mungu akusaidie. Na kama tutahubiri useme hii la muhusu mtu fulani. Hii inakuhusu wewe. Andiko hili kwa ajili yako. Nimeomba Mungu, masomo ni mengi sana, mengi sana. Lakini mara zote tunapokuja mbele za Mungu au mbele za watu wa Mungu, hatutaki tu kuja na elimu yetu au na masomo tu uko nayo ukachukua. Unakuja na somo ambalo litasababisha watu wa Mungu wapate kitu. Kila kitu kwa wakati wake. Somo langu kichwa kikubwa na vichwa viwili. Kichwa kikubwa kinasema mbweha wadogo wadogo. Mbweha wadogo wadogo. Andika hivyo, afu nitataka uandike chini ya hicho kichwa mbweha wadogo wadogo. Sasa chini yake andika dhambi ambazo zitawakosesha watu wengi mbingu. Nataka uandike kabisa kabisa, sitaki niende haraka usikose kichwa cha habari hicho. Mbweha wadogo wadogo ndio kichwa chetu kikubwa. Lakini kichwa kidogo kinasema dhambi ambazo zitawakosesha watu wengi mbingu. Kwa hiyo niuliza wangapi wanataka kwenda mpango kwenda mbinguni, tulinyoosha watu wote. Yeah, sasa tutakwenda kuangalia. Kwa hiyo tutajifunza taratibu. Taratibu kabisa somo liingie, lakini pia ni kuandae kwamba kuna watu Mungu atawafungua mahali hapa. Kuna watu Mungu atawaponya mahali hapa. Kuna watu Mungu atabariki mahali hapa. Kwa hiyo tunapoendelea, tegemea kitu kikubwa kutoka kwa Mungu. Tena tukafungue kitabu cha kuanzia cha Wimbo Ulio Bora. Ni vitu ambavyo au vitabu ambavyo hujasikia muda mrefu. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15 ndio mstari wetu wa msingi. Anasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Narudia tena, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibiwa mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya, bariki anayesikiliza. Mungu, kwa njia ya mtandao pia, kagusa watoto wako na kamata kila nguvu za adui kwenye eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu wa kiume, sema na kijana huyu wa kike, sema na mtoto huyu, kila aliyeko mahali hapa. Mungu wa mbinguni, katika siku hizi tano zikawe ni siku ambazo zitaleta tofauti katika maisha yetu katika jina la Yesu. Amina. Nikamatie mbweha na jamani wadogo wanaoharibu mzabibu. Tunapozungumza mzabibu, maana yake ni lugha ya picha ambayo inazungumzia taifa la Israeli. Kwa hiyo usiende kwenye mzabibu. Hapa alikuwa anazungumzia, ni japokuwa ni mzabibu, lakini pia inazungumza ni taifa la Israeli.
Kwa hiyo tunazungumzia mbweha wadogo wadogo. Sasa mimi katika semina hii kwa siku hizi chache nataka nijikite katika mambo ambayo yawezekana unayafahamu au yawezekana mara nyingi yanaweza yasisemekane, lakini hayo yanaweza yakaharibu mzabibu, yakaharibu kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ngumu sana, sio rahisi sana ukakuta watu waliokoka kajikita kwenye dhambi ya uzinzi. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana ukakuta mtu aliokoka kajikuta kwenye dhambi ya ulevi. Sio rahisi sana. Hizo ni mara chache inaweza katokea, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaharibu mzabibu, ambavyo vinaharibu kanisa, ambao tutakwenda kuangalia na Mungu akusaidie kwamba ili uweze, kama kuna kitu kama hicho inawezekana uko nacho. Ndio maana sasa tukamatia hao mbweha wadogo wadogo, tukawakamate kwenye semina hii, tukawaache na wenyewe wakatuachie, ili twende zetu mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Nisema kanisani ni mahali pa amani, ni mahali pa furaha, ni mahali pa kumshangilia Mungu, sio mahali ambapo pakutana tena na makwazo, sio mahali ambapo pakuja tena ukaupata maumivu. Kwa hiyo semina hii kusaidie ukapate kuwa mshirika bora, ukapate kuwa mwanakingazi injili kwanza bora katika jina la Yesu. Amen. Kaya kubwa wala ndogo, sababu watu wamegrade dhambi. Kama unaona mtu akifanya uzinzi kafanya dhambi kubwa sana, leo au akiua kafanya dhambi kubwa sana. Kuna hivi vimbweha vidogo vidogo na vyenyewe vinaleta shida. Kaya hao tunataka tuwashughulikie katika jina la Yesu. Andika Wagalatia, nitasoma mistari nitakuja kueleza. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wake wa 19 na 21, pale anazungumza anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Lakini sasa mimi nimepigia mstari kwenye Biblia yangu hapo pale nilipoandika uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda na ulafi. Na ukisoma pale chini anazungumza kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi nini? Ufalme wa mbinguni. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, kuna mambo ambayo lazima sasa upambane nayo. Kuna mbweha wadogo wadogo lazima uwakamate ili wasiharibu tena mzabibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakorintho wa kwanza, andika sura ya 6 mstari wa 9 na 11. Anasema hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Utasoma pale. Kwa hata watukanaji hawataurithi. Haleluya. Sasa hao huwezi kuona mtu akizungumza, kuna watu wanatukana hata ndani mtu kaokoka, lakini anamtoa mtusi wa kilo 5, boom, unashangaa huyu kweli kaokoka. Haleluya. Hao ni mbweha wadogo ambao wanaharibu jamani mzabibu. Kwa lazima tuwakamate. Mtu anatukana utashangaa kama mpaka unashangaa, unaweza ukaanguka na mtusi aliotoa. Watukanaji wote hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Ufunuo, andika Ufunuo. Ufunuo sura ya 21. Nataka tupate maandiko unayasomaka kila siku. Ufunuo 21 mstari wa 8. Sikiliza sasa, bali waoga. Kwa gani? Waoga. Hata waoga pia. Na uoga pia inasababisha kwa watu. Ukiwa na pepo la hofu linasababisha pepo yanaingia ndani mwako. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote. Waongo, haleluya. Nataka uitikie amina, haleluya. Na nani jamani? Na waongo wote. Sema kwa sababu na waongo wote. Kwenye hii kanisa hapa hakuna waongo. Huko kwengine huko. Wako waongo wanadanganya. Haleluya. Sio nilikutana na mtu tumepanda, tulikuwa pale Ubungo, akapigiwa simu. Au uko wapi? Akasema ndio niko kwenye pantoni hapa. Ndio navuka.
Pantoni. Lakini yaani serious kabisa anadanganya. Kwa wako watu ambao ni waongo. Hata wako wazazi wanawadanganya watoto wao. Na uokoka vizuri tu na mbinguni wanasema wanakwenda. Nitakuletea hiki, nitakuletea kile, anadanganya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtoto anaanza unamdanganya, kwa hiyo naye anajifunza. Sababu mtoto anajifunza kile anachokisikia na kile anachokiona kwa nani? Kwa mzazi wake. Kwa hiyo ukitengeneza mtoto muongo, usishangae. Haleluya. Kwa hiyo mbweha wadogo wadogo tutaka tuwakamate kwa jina la Yesu. Kuna wakati nilifundisha somo la uongo kanisani, mama akaniambia, yaani mimi kama nipo mbinguni. Mbinguni siendi kwa sababu niodanganya watoto mara nyingi sana. Kana najikuta inaharibu mzabibu umechanua. Kama Mungu atusaidie. Sasa wana waongo wote, sehemu yao ni wapi jamani? Tusome vizuri. Tuseme tena, mchungaji wao umekuja tu hapa. Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Sasa nikwambie, kama usipofundishwa haya mambo ukajikuta ni muongo, Yesu akaja, utaenda?
Hapana.
Unatukana, utaenda? Unasengenya, utaenda? Unaweza. Kwa hiyo na haya na mimi nasema kwa ujasiri, kwa sababu kanisani mara nyingi watu hawajahubiriwa haya, lakini haya mambo yapo, nimeyaona ndani ya makanisa mengi, kasoro hapa, lakini huko kwingine huko haya mambo yanatendeka kwa nguvu sana.
Amen.
Haleluya. Sasa hebu tuangalie mbweha wa kwanza ambao tukamshughulikie, mbweha anayoitwa unafiki.
Amen.
Unafiki. Unafiki. Nataka msomaji mmoja ambaye atakanisomea. Tunaposema unafiki ni hali ya kuonyesha sura mbili kwa wakati nini jamani? Moja. Unaelewa vizuri? Yaani unafiki ni hali ya kuonyesha sura mbili kwa wakati moja. Unaweza kumwona mtu anacheka lakini ndani analia. Inawezekana hata labda na wewe uko hapa unacheka unapiga mapambio lakini ndani unaumia. Kwa hiyo unafiki, kuna mtu anaonyesha unafiki. Hebu tusome kwenye ile Luka 22 mstari wa 48. Mbili kwa wakati mmoja. Mtu anakuonyesha anakupenda, anaonyesha anakutakia mema, kumbe sio kweli. Yaani anakutakia mabaya, anatamani ungepotea kabisa, anatamani ungeangamia kabisa. Hiyo sio roho ya Mungu. Hiyo inaharibu mzabibu. Tunataka watu ambao kama inasema ndio yenu ni ndio na sio yenu ni sio. Kwamba mtu aliyeokoka ana sura moja. Je, tabasamu lako ni la kweli mpendwa? Je, hapo unaposema amina ni kweli? Tunataka ndani kabisa kwamba yani umefunguliwa, umeokoka kabisa. Yaani kuna kitu, yani wewe ni halisi, wewe sio photocopy. Yaani ukiwepo hapa ndivyo ambavyo ulivyo. Ukiwepo watu wengine wakiwa makanisani ni watu wema, ni watu wazuri, lakini huko majumbani kwao yani hawafai, ni watu wa ajabu sana. Makazini kwao ni watu wa ajabu sana. Kae kanisani ni mtakatifu, lakini akitoka nje yani mtu ambaye hutaweza kuamini. Siku moja nisikilize, nikaitwa mchungaji, nikatoka nikaenda, nikakuta mshirika wangu kafunga kibwebwe, yuko anapigana. Nikasema Mungu wa mbinguni, nikapita kwa mbali kwa sababu sitaki hata nijulikane mchungaji wake. Kwa hiyo je, jinsi ulivyo hapa ndivyo ulivyo huko mtaani, au unatoigizia tu? Hatutaki Wakristo wanaoigiza, kwa sababu ukiigiza mbinguni unatakiwa uende wewe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna wachungaji washirika wengine, kama mchungaji yupo na wewe unakuja kanisani, kama mchungaji hayupo aje. Sasa unakuja ni kwa ajili ya mchungaji au unakuja kwa ajili yako? Ili kanisa hapa sio la mchungaji Mchiwa. Mchungaji Mchiwa amewekwa tu kuwa kama kiongozi, lakini ni kanisa, ni kanisa la Kristo Yesu, ni kanisa la Kristo Yesu. Kwa hiyo awepo asiwepo, jipigie makofi ulioko mahali hapa, maana hauji kwa ajili ya mchungaji. Haleluya tena, haleluya jamani. Wakati mmoja mchungaji wangu alikuwa anasafiri kwenda Marekani, nikasema hey, yani akisafiri mpaka ile siku anaporudi na mimi ndo nitaona wapi? Kanisani.
Lakini akaongea sentensi moja, akasema kuna watu hapa, mimi nikiondoka na hao habari wanaondoka, kwa hiyo maana yake wanakuja kuniabudu mimi, hawaji kumwabudu. Nikasema mimi simwabudu mchungaji, nitamkomesha, nitahudhuria siku zote mpaka siku akirudi. Na mpaka kwa nataka ulioko mahali hapa leo, kama unakuja mahali hapa, sionekane na mwanadamu, sionekane na mchungaji, bali unakuja mahali hapa kwa sababu una safari ya mbinguni. Huyu aliyefika pale alisomee Luka 22 48.
Inasema Luka 22:48, Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Haleluya. Acha tu hapo hapo.
Amen.
Yaani naomba sikie vizuri. Yaani Yuda akawaambia jamani, yule ambaye nitakayembusu. Kwa hiyo Yesu anapomwona Yuda, njoo kijana. Njoo. Anapomwona Yuda anaenda anamkumbatia, anajua ni rafiki. Kumbe yeye Yuda, hiyo ni sign ya kwamba huyo ndiye mwenyewe.
Amen.
Nani ameelewa vizuri? Yaani kwamba Yesu anajua kwamba Yuda anambusu. Jamani, busu jambo zuri jamani. Na ndio salamu. Kaya anajua kwamba anambusu. Kuna mwenzake kashaweka mpango. Yule ambaye utakayemuona kama na mbusu, huyo ndo kamata, huyo ndo piga, huyo ndo ua. Kama maskini wa Mungu, Yesu haelewi kama anafikiri rafiki yake kama siku zote, lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu alijua yale yaliyokuwa ndani ya Yuda, akaambia unamsaliti Bwana wa Adamu kwa kumbusu. Na nakwambia Mungu akuonesha hata asubuhi ya leo wale wenye roho ya unafiki, unafikiri marafiki zako kumbe ni maadui zako, wanakuwazia mabaya, wamechimba shimo, lakini nasema leo shimo hilo walilolichimba hautatumbukia, hautaingia kwenye unafiki wao. Haleluya tena. Mungu akupe kuelewa kama Yesu alivyoona, tena akajua. Na aliposema kusoma maandiko mengine alianguka Yuda na wale wote wakaanguka kwa ajili ya ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unafiki haupendezi ndani ya kanisa. Unafiki haupendezi ndani ya, kwa hiyo kama una hiyo sura mbili, leo mwambie Bwana hiyo kitu nakataa. Kama ulikuwa hujui, basi uweze kuona kama hicho inaharibu roho ya unafiki. Maana yake hakutakuwa na upendo katikati ya watu. Tunataka tuwe na watu ambao kweli ni sura Mungu akiangalia ni watu waliokoka, wanapocheka wamemaanisha, kama wanalia wamemaanisha, kama wanafanya chochote wamemaanisha, kama mtu unasikitika kwa ajili ya tatizo lake umemaanisha. Hakuna unafiki ndani. Sema tena amina katika jina la Yesu. Hakuna unafiki. Bwana nisaidie tusiwe na roho ya unafiki, sura mbili kama ya kinyonga ndani ya kanisa. Hatuhitaji vinyonga ndani ya kanisa. Tunataka watu ambao wamemaanisha, wameokoka. Haleluya. Siku nikashangaa, nilimwona mtu mmoja kanisani alikuwa anabubujika. Wakati mwingine wachungaji tufungage macho, tunaangalia. Haleluya. Sasa nikamwona dada mmoja yuko amezama rapa koria masaka rapa kazama. Mwingine alimpiga jicho mpaka mwenyewe nikaogopa. Hey! Kwani sasa hiyo ni tatizo. Maana yake kuna roho ambayo sio nzuri ndani mwake. Mungu atusaidie sana. Lakini tunataka watu wote tunapokuwepo kanisani tumaanishe kama roho anaposhuka na wewe roho akuguse, sio kwa ajili ya wengine tu, bali na wewe roho akuguse, bali na wewe ubobojike, bali na wewe sio unakuja tu. Haleluya. Kuna vijana wengine wanaoimba wapiga muziki wenyewe kanisani, sio kama anakuja kuabudu, anakuja kupiga muziki. Anakuja sio kama unakuja kupiga muziki. Juzi niliona kwenye clip moja, kwa mara ya kwanza uwepo wa Mungu ulishuka mpaka mtu wa drums akajaa nguvu. Na wiki kwa jina la Yesu. Kama umaanishi Bwana hata kugusa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbweha wa kwanza huyu, si ndivyo jamaa? Andika pale kwenye Mathayo 23:13 mpaka 15. Yesu alikemea unafiki wa Mafarisayo kwa nguvu.
Kama umefika hapo nifungulie tusome kidogo. Mathayo 23:13 15 pale.
Nasoma Mathayo 23:15.
Inasema
Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakaye hapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa dhahabu na hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka?
Soma 15.
15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari ya nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Amen. Kwamba wanaonekana kwamba yaani Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanaonekana ni watu wa dini, ni watu wanaojua sheria, lakini kumbe walikuwa ni wanafiki hatari. Kaka sasa, ole wenu, mnamtafuta mtu mmoja, mnamfanya muongofu, anakuwa Farisayo, lakini badala ya kwenda mbinguni mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu. Kwa hiyo ndio shida ambayo ya unafiki ndani ya kanisa au ndani ya mtu yoyote. Unafiki ni kanisani au hata kwenye ndoa, kwenye familia, mahali popote. Kataa hiyo roho ya unafiki ya kuwa na sura mbili.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 11 na 13. Wagalatia. Pale ukisoma pale Biblia inazungumza habari ukisoma pale kwenye hiyo Wagalatia. Hebu soma pale kidogo Wagalatia tupate ile andiko pia.
2:11 na 13 inasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja pamoja na watu wa mataifa, lakini Daudi anasema, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao.
Unaona hiyo shida? Huyo ni nani? Kefa ni Petro. Halo? Ni nani jamani?
Amen.
Petro ambaye alikuwa ni nguzo. Lakini kumbe Petro pamoja na uongozi, pamoja na kuwa mtume, lakini kuna siku akaonyesha unafiki. Ikabidi Paulo amkemee, kwa sababu unafiki unakuwa na wafuasi. Kama kanisani mtu alikuwa ni mnafiki, watu watamfuata. Kwa hiyo unafiki Petro akaukemea, na mimi nakemea. Kama kuna unafiki ndani mwako leo, kataa katika jina la Yesu.
Amen.
Let me tell you, let me nikwambie, Petro hajakasirika. Petro hajamkasirikia Paulo kwa sababu alimkemea. Shida ya watu wengi wanapoambiwa ukweli hawataki. Shida ya watu wengi wanapoambiwa ukweli wanataka wakimbie, wanataka waame. Hapana. Kama unaambiwa ili ubadilike, yaani kama ulikuwa hujui, sasa umeshajua, sasa badilika, maana una safari ya kwenda mbinguni. Tena unapokuja likubadilishe, likugeuze, likuweke sawa. Haleluya. Kama usiwe sababu ya kusababisha watu wakakufuata ukaondoa mioyo yao kwa Mungu, bali uwe sababu ya watu kuweza kumpenda Mungu zaidi, ukawe sababu ya watu kupenda kanisa zaidi, ukawe sababu ya watu kumpenda mchungaji wao zaidi, ukawe sababu ya watu kupendana. Kwa sababu kucheka unafiki unaleta shida. Petro japokuwa alikuwa ni mtume, kaleta shida ndani ya kanisa, lakini akaambiwa uso kwa uso, akaelezwa na ule unafiki wake akaubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kembwe wadogo wadogo, hiyo moja hautaambiwa, lakini leo nakuambia. Tena ya pili ni usengenyaji.
Amen.
Andika hapo usengenyaji. Usengenyaji ni hali ya kumsema mtu pale ambapo hayupo. Halo.
Amen.
Yaani mtu hayupo ndio anasema backbiting. Kuongea nyuma ya mgongo wa mtu.
Mchungaji wao vibaya, wanasema mchungaji wao, wanasema viongozi wao, wanasema jani anazungumza ndio kazi yake. Kama leo upo mahali hapa, mwambie Mungu nisaidie. Kama hapana, na wewe mwambie siku moja, ukitaka kujua mtu ni msengenyaji, kama walikuwa wanaongea, ukifika pale wanabadilisha topic. Sasa tunaangalia unafiki au usengenyaji. Kwa hiyo anabadilisha topic, wanaanza kusema kaka fulani jamani, tulikuwa tunakusema umependeza, kumbe hamna chochote. Watu wanasema mabaya. Shinda katika jina la Yesu, achana na hilo mambo. Tena niseme, sababu tunasema mzabibu umechanua, sisi tunataka tuende. Wewe kazi yako kusema. Na labda nikwambie, watu ambao wanasema wenzao ni watu ambao hawana kazi, ni watu ambao hawana cha kufanya, ndio wanaosema wenzao. Lakini leo tuambie Bwana, nibadilishe. Semina hii imekuja ili kubadilishe, ili ugeuke, ili uweze kwenda na wewe mbinguni, kwa sababu kila mmoja kuna mahali ambapo amepita, kila mmoja na ya kwake. Inawezekana wewe sio mnafiki, lakini una usengenyaji mtaa. Acha leo, haleluya. Ngoja tuone maandiko uone. Kama unamsema mtu vibaya, na ukitokea pale roho yako inaumia, unasikia tu pa, unajua tu hapo alikuwa ananisema.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu asaidie wamama, kwa sababu sisi wa baba tukipitaga mahali pakaa wamama hawaachi, lazima watakusema.
Amina. Amen.
Watakusema tu. Lakini haitakiwi kuwa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee Zaburi ya 50 na mstari wa 20. Na mwingine afungue Mithali 25 23. Tangalia hao mbweha wadogo wadogo. Leo nitasema nikamatieni. Leo nataka mnikamatie Zaburi ya 50 mstari wa 20. Nisomee Zaburi ya 50 mstari wa 20.
Unasema, umekaa na kumsengenya ndugu yako
Umekaa na kumsengenya ndugu yako,
na mwana wa mama yako umemsingizia.
na mwana wa mama yako umemsingizia. Haleluya.
Amen.
Naomba nikwambie, nisikilize. Wasengenyaji mara nyingi ni wasingiziaji. Mtu anakueleza habari za mtu kama anamjua. Naomba niangalie vizuri. Kuna watu wamewachukia watu ambao watu hawajakutana nao kwa sababu tu wameambiwa habari. Kuna watu wamechukia makanisa kwa sababu tu wameambiwa habari mbaya za ile kanisa. Kuna watu wamechukia mchungaji, kuna mtu anamchukia mume wake, kuna mtu anachukia wazazi wake kwa sababu ameambiwa mambo mabaya. Pia sasa unamsingizia ndugu yako yule aliyeokoka, aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako, huyo ni kaka yako katika Kristo. Lakini wewe umemsingizia, umemsengenya. Kwa Mungu akusaidie leo. Ndio nasema unaweza kuona na mbinguni, kumbe maskini ya Mungu hakuna popote unapoenda kama unasindikiza watu. Lakini leo mwambie Bwana, kama nimekuwa nikisema mtu, na mimi nikwambie nisikize vizuri, kanuni yoyote mtu akija kukwambia habari za mtu, mwambie uko tayari, timuite yule mtu. Kama hayuko tayari, mwambie hapana, siko tayari kusikiliza. Mwambie kama uko tayari, sema mbele yake, sema akiwa. Kama ni kweli, sema akiwa, sema akisikia. Kwani unasema nyuma?
Amen.
Hapa wapo mama, wapo kule mbali kabisa huko, huko Sumbawanga huko. Hapa wapo watu na hamna hapa, wapo wako wote ni watakatifu wa Mungu. Kama wanasema vibaya, usikubali. Na mimi nasema yule anayepokea maneno ni mbaya kuliko hata yule ambaye anapeleka maneno.
Amen.
Kuanzia leo nakuweza sema hii, sema leo sitapokea maneno mabaya juu ya mtu yoyote. Maana sikiliza, kila mmoja aliyeko mahali hapa anapambana aende mbinguni, anahitaji msaada wako. Njoo niambie, tumuombe fulani, tuombe kwa ajili yake, ugua kwa ajili yake, sio kumsema, sio kumsengenya. Wewe omba, kama ana shida muombee awe vizuri. Kama wewe uko vizuri, kwa nini usitaka mimi niwe vizuri kama wewe?
Amen.
Tena tutengeneze wapendwa.
Unahubiri kiasi gani? Kuna wengine wanasengenya kwa njia ya maombi. Wakiingia kwenye maombi wanaanza dakika 45 wanazungumza mabaya, watu ndo baadaye dakika 10 wanasema haya sasa tuombe, lakini wanashirikisha usengenyaji kwa njia ya maombi. Kama uko hapa leo, hakuna mambo kama hayo. Acha usengenyaji, acha usingizio, acha. Haleluya. Hii sema sio kukwambia pokea magari. Nataka nikutengeneze moyo wako upone. Kwa sababu hata ukibarikiwa kama ni msengenyaji, ukinipa lift utaenda kunisema.
Amen.
Ukinisaidia utaenda kutangaza. Itakuwa shida. Yule msimuone vipi? Yuko mtu mmoja akampa mchungaji wake suti. Suti nzuri na tai na viatu. Safi kabisa, mchungaji naye akapiga. Tena walikuwa wamekaa pale kama kaka pale na mwenzake pale. Mchungaji akienda hivyo, anambia, viatu vyangu vimeviona. Akirudi hivyo, anambia, umeona suti hiyo? Na umeona suti hiyo? Usimwone ananiga pale. Nimefanyika kuanzia juu mpaka chini. Shinda kwa jina la Bwana. Wewe umetoka kwa Bwana, acha kuangalia.
Amen.
Iko siku ikampa mtu viatu vyangu vizuri, nikakuta amevikanyagia.
Ai.
Alafu nikamuuliza tena, mimi nishindwe jamani, si nishampa. Roho ikawa inauma tena. Bwana kanyagia tena huyu. Kwa hiyo utasema tu. Lakini kama moyo wako ni mzuri, au utasema Mungu akupe hela, mtu anakuja kuomba huko unamtangaza dunia nzima. Kama yule anamsaidia mimi. No, Mungu amekupa hiyo neema. Naomba nisikize, hili somo la msingi sana. Kwa sababu ukimsema kesho atakuja kanisani.
Hapana.
Atakuja kanisani.
Hapana.
Ataumia. Kanisa gani lile? Kaya anaumia kama kumbe wananisema hivi. Kwa hiyo haya ni mambo mabaya. Mzabibu unastawi, lakini kuna watu ambao wanaweka mchanga. Iko siku mwanangu alipika, tuwafundisha sasa hivi kupika watoto wetu wadogo. Wakapika maharage, sio aliweka mchanga, sielewa. Tukala mpendwa, sahani nzima sikuweza kula sababu ni mchanga, mchanga, mchanga. Sasa na wewe hata kama umebarikiwa kama umenisaidia, ukiweka mchanga siwezi kula. Kuna mtu anaimba vizuri, kuna msengenya, oh, mchungaji, sikiliza, muombee zile afanye vizuri. Haleluya. Usiwe msengenyaji. Kuna watu ambao pastor akimaliza kuhubiri wanakaa vikao kwanza kuanza kudiscuss ile ujumbe ambao nafikiri leo hakuomba vizuri. Kaenda kufunga. Pastor hapa, simuona hata hakuwa na ujumbe. Yeye alikuwa tu kwa unaondoa wenzako amekaa hapa. Mchungaji amesikia Mungu, kafunga kaomba. Kuna mtu amesikia, wewe unanyang'anya ule ujumbe. Wewe ndio ulikuwa hujafunga, wewe ndio ulikuwa hujaomba, wewe ndio ulikuwa uko ibadani. Ndio maana lile neno halijakugusa. Lakini usichukue yale maneno ndani ya watu ambao wameguswa. Bwana ameleta ujumbe, wewe unaanza kutoa. Shindwa katika jina la Bwana. Shindwa. Ujumbe ukija kudiscuss ni kwamba ndani imebarikiwa, sio kumdiscuss mchungaji. Mnaponiangalia kwa macho haya. Mnaniangalia. Mimi nahubiri tu, kwani mimi naitwa mchungaji, haleluya. Na hatujaonana hivyo ukae ukijua hatujaonana. Mara mtu ananipigia simu anambia pastor, apostle kule mvua imenyesha lakini tutahubiri tu semina. Na leo akanipigia asubuhi, apostle sitakuwepo. Nikamwambia hakuna shida. Haya ndio tuliyaongea. Lakini haya ni ya Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Sema amina, haleluya. Vikamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu, wanaopeleka maneno, wengine wanalipia usengenyaji mpaka nauli. Kaenda kusema tu mama fulani mwenye nywele zake leo sijui amesuka ni kitunguu hizo ni nini hizo. Mwenzetu nakwambia huyu, huyu mama nakwambia gauni ile hilo kimemkanda ile hilo habadilishi. Tembea yake anatembea miguu yote kama ya kushoto. Jamani Shida, hawana kodi, hawajui wataishije. Wengine wamefukuzwa, wanataka kutia moyo. Mahali hapa pawe mahali pa kutia watu moyo, pawe mahali, haleluya, na upone, haleluya. Na ukitoka hapo nunulie juisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey, kuna msengenya, nisomee Mithali 25. 25. 25 23. Hii ni sehemu ya kutuponya sisi. Soma, soma.
Inasema 25:23.
23 Mithali.
Inasema upepo wa kusi huleta mvua.
Upepo, yani soma taratibu kwa madai. Haleluya, kwa madaha. Upepo wa kusi,
Huleta mvua.
Huleta mvua.
Vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu.
Huleta uso wa nini?
Wa ghadhabu.
Naomba nisikie vizuri. Ukimsingizia mtu, yule mtu anaweza kuangalia kumbele chuki. Anakuwa na ghadhabu. Yaani anakuwa na ghadhabu na kanisa, anakuwa na ghadhabu na kila mtu. Ukimsingizia mke wako, ukimsingizia mume wako, unajiuliza ametoa wapi ghadhabu? Kumbe ni wewe umefanya masingizio. Kwa hiyo kama upepo wa kusi umeleta mvua, ndivyo ambavyo kusingizia kwaleta ghadhabu. Jamani, mimi sasa najifunza mchungaji kama nikisingiziwa nifanye nini? Zamani nilikuwa nachukia mtu akinisema sana. Yaani nilikuwa nachukia na sikupenda, alafu nilikuwa najitahidi niwe mtu mwema kabisa ili watu wasiniseme. Yaani watu watakusema kwa kuwa mwema. Yaani watakusema kwa kila kitu. Wakati mmoja mchungaji mmoja alikuwa anakunywa maji kama mimi ninavyokunywa hivi sasa hivi. Yuko anakunywa maji. Mwangalie anapokunywa maji. Mwangalie anapomeza. Yaani ndo anakunywa maji tu jamani, mnalisema. Angalia anapokunywa maji, mbona anapomeza? Wewe ushindwe kwa jina la Bwana.
Amina.
Halo. Siwezi kusahau siku moja mshirika mmoja akamnunulia baba mchungaji wake soda. Alipomnunulia soda, baba mchungaji alikuwa anakunywa Pepsi. Mshirika wake akamletea Mirinda. Akaona isiwe tabu, wacha nimpe mama mchungaji na yeye anywe. Mshirika akamfuata mama mchungaji akamwambia, wewe unakunywa soda ya mchungaji wetu. Kwa nini soda ya mchungaji wetu? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Alafu sasa dada akaenda kutafuta waambia wenzake, akamwambia, mama mchungaji amezidi. Tukimlia mchungaji wetu soda, anakunywa yeye. Alafu anaupiga mafundo sasa. Hapana. Mama mchungaji akasikia. Unafikiri inakuwa ghadhabu. Ndivyo ambavyo utakifanya wewe. Unashangaa tu mshirika kaacha kuja kanisani. Mzabibu unachanua. Shida nini? Kaghadhibika. Maneno. Maneno yanaumiza wapendwa. Bora hata mtu achukue fimbo akuchape kuliko maneno. Wamama ndo wanaelewa. Wamama wameelewa vizuri. Bora hata sasa sasa msipige wake zetu. Bora hata mtu akupige kibao kabisa, yani ishe. Ulie! Kabisa, msipigane jamani, msipige watu.
Amen.
Lakini anakuambia nione ni mwanamke kama tu mama yake. Miguu yote ya kushoto, si ni maua nguruwe, si ni maua nini? Mwanamke aeleweki afanye nini? Yale maneno yale wapendwa yanaingia kwenye moyo. Ndio maana wamama wengi wamejeruhika. Wamama wengi wanalia. Kama yuko tu hapa anacheka, lakini ndani anavuja damu. Ndio maana ni muhimu sana unasikiza mahali hapo. Acha ujinga na utoto. Acha watu waseme, mwisho watalala. Yasiingie kwenye moyo wako. Yasiharibu kiroho chako.
Yaani anatukosesha usingizi, yaani mambo kiasi, yaani ndio hivyo. Ukiwahi kanisani watakusema una kelele, kwa hiyo umekuwa mke wa mchungaji. Ukichelewa watakusema ninachelewa kama wakina Anania, mke wa Anania. Hey! Watasema wache waseme, unajua unachokifanya, wache waongee, unajua unakwenda wapi. Mtu mmoja mwenye hekima akasema huwezi kumzuia ndege asiruke juu ya kichwa chako, lakini unaweza kumzuia asijenge kiota. Kataa watu kujenga viota. Moyo wako sio moyo maji machafu, sio wa kuhifadhi vitu vibaya vibaya. Pandisha kiwango chako, pandisha kiwango chako. Haleluya, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Sema amina, haleluya. Ukikonda utakusema he, kimbaumbau huyu. Hata upepo utampuliza. Ukinenepa utakusema he, huyu nani amekuwa tembo sasa. Yaani watasema kila kitu chako. Lakini Mungu akusaidie usiwe mtu wa maneno. Haleluya. Naongea na mtu mmoja hapa. Wewe ndio nakusema ubadilike. Hey! Hey! Hey, ya. Unamsema ndugu yako. Amen. Uone hata aibu, uone hata aibu. Alafu ndio hivyo kanisani tuambiaga mwambie mwenzako nakupenda. Alafu jana umenisema. Hiyo inakaaje jamani? Eh? Inakaaje jamani wapendwa? Eti nakupenda wakati hizo naambia nywele zangu kama sio nini? Mkutano wa nzi umenisema. Wewe unasema miguu yangu yote ya kushoto jamani. Si ndio? Alafu unaambia nakupenda kwa lipi? Bwana asifiwe sana. Mimi nikasema kila ambacho sikifanyie kwa mke wangu siendi kusema. Kuna wanaume wengine na wenyewe. Yaani anasema jamani, mimi mke wangu nampenda jamani, mke wangu hakuna kama yeye jamani. Mungu amenipa ubavu wangu, asali ya moyo wangu. Mungu amenipa jamani. Ngoja wewe hizo bado. Ameni bado. Yaani huko anasema kwa watu, lakini yule mwanamke hajawahi kusikia hayo maneno, ana miaka 7. Lakini uko nje unafiki tu. Na kila ambacho ukifanya unasema watu wa kupiga makofi. Alafu mtu kwanza ndio ukisikia unasema Mungu wangu.
Naloli baba.
Haleluya. Mungu akusaidie. Wewe baba, Mungu akusaidie.
Amen.
Mwambie mke wako nakupenda kila siku hapo, mfanyie mema. Sio kwa watu hata unafiki wewe.
Amen.
Mara mwisho kununulia hata kitenge lini? Mara mwisho kumpeleka hata nje lini? Mimi siku moja moja mwenzenu nampeleka mke wangu anapeleka kitimoto. Tunapiga kitimoto pale roho inakuwa baridi.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna mtu hapa amefanya mambo yake jamani. Bwana asifiwe sana.
Wamekata
Sijui umefanyaje? Au ni nani? Ni umeme. Haleluya. Tuendelee tu. Tuendelee. Na jambo lingine, andika Zaburi 101 ni umeme nafikiri. 101 mstari wa 5. Yeah. Jamani, watu wana wivu. Na ndio tutakuja hapo wivu tu. Na karibia kumaliza. Zaburi, hebu somea Zaburi 101 mstari wa 5. Zaburi, soma pale. Soma. Inasemaje? 101 mstari wa 5.
Tasoma, amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sita.
Rudi hapo mwanzo, hapo tunataka cha kwanza.
Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu.
Kwa nini jamani?
kwa siri
Nani huyo msengenyaji, sivyo? Mungu atafanyaje? Kwa hiyo kumbe tatizo la kuharibika kwako ni kwa sababu ya nini?
tamharibu
Ya masengenyo.
nyaji.
Wapendwa, naomba nikwambie na kabla kumalizia. Chochote unachokipanda hicho na wewe utafanya nini? Utavuna. Wewe endelea kusengenya, siku na kusengenya. Kumbe unaposengenya na wewe unafanya nini? Unakusengenya. Yule anamwambia habari zako na yeye anaambia watu habari zako. Na kanisa hili Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unamsingi ni kwa siri, yaani kwa siri. Na sasa nikwambie, nimegundua duniani hamna siri, haipo. Na ndio sababu watu wanaumia. Na angalia, kwa nini wanaumia? Ni kwa sababu siri zimefanya jamani, zimevuja. Mwangalie tu. Baya. Ya baya sana. Baya. Hafai kabisa. Na ukimwambia mtu anayachukua anaingia kabisa hivyo. Na yeye anaamini kwamba ana roho mbaya. Umeona kiongozi wa sifa, mzee wa kanisa, sio. Tena vile anampiga mke wake kabisa, anampiga bai kabisa. Anajifanya tu na kitu pale. Hajaokoka, nakwambia hajaokoka. Yule anaimba kwaya pale hamna kitu. Sauti lakini hamna roho pale, hamna, anaigiza, hamna chochote pale, hamna. Mimi nakwambia nakuhakikisha kabisa hakuna. Tena juzi nilikuta yuko kule chini ya mwembe pale, na macho yangu haya mawili kabisa. Mimi nakwambia. Sasa na yule naye anapokea. Tayari mambo yameshaharibika. Mambo yamefanya nani? Yameharibika. Mzee wa kanisa sasa, Bwana asifiwe. Nione hilo si. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati nataka ukawe malizia mchungaji, kuna watu wakasema kanisa moja, walikuwa wanasema hilo kanisa moja kule Dalili, kwa hilo kanisa kuna mangedere ya si manyani si matumbili kwenye hilo kanisa, ndio lampa ule mchungaji nguvu. Kwa hiyo watu wakasema, na mimi nikasema sikubali. Lazima mpaka niende nione hao nani hao matumbili hao. Na mimi nikaenda kwa hilo kanisa niangalie. Maskini ya Mungu, hamna cha tumbili, hamna cha ngedere. Nikaambiwa siku hiyo walikuwa likizo. Lakini unaamini na ukienda pale utaona mangedere. Utaona. Mungu atusaidie. Siku moja kuna watu walikuwa wamepamba kanisa. Kuna ile mipambo wanafunga kama kitunguu. Funga kama kitunguu. Pale sasa nilikuwa nimelala, nimekaa huko. Alafu nikawa nasinzia. Usingizi mzito. Sasa kile nikifungua macho sasa hili kanisa jamani, mbona watu wabaya kiasi? Wamewanyonga watu wa watu. Wakaona bwana, namwambia mwenzangu, akasema, mbona unaona kama watu wamenyongwa kule? Wacha kusinzia hapa, hajanyonga watu hapa. Mungu atusaidie sana. Jamaa, mmefundishwa nini? Haelewi. Mungu akusaidie. Uko hapa kweli wewe? Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Sema amina, sema amina kama unabarikiwa. Haleluya. Nikamatieni jamani, nikamatieni hao mbweha. Haleluya. Wasenga sasa siku moja wasengenyaji watakuwa watengwe na wenyewe. Tuwatenge watu wa maneno maneno jamani, na wenyewe hawafai, si wabaya wa maneno. Acha maneno wewe. Hey. Hapo unapoangalia kwa sura hiyo utafikiria ni Mtakatifu Cecilia, kumbe hamna kitu. Kumbe na nikitoka hapo mtasema. Watakatifu Cecilia wanakujaga taratibu jamani, mtoto kwa watu anatembea taratibu, haleluya. Anatoa sadaka. Kumbe hata akashika sadaka, akashika ngumi tu anaweka pale. Lakini siku moja nikwambia dada mmoja haikuwa kutoka kusini. Jamani, shikamoo. Shikamoo. Sasa jamani, mtakatifu si ndio huyu hapa? Jamani hata huyu siku nilipomkuta alipofura kama simba. Hujamkuta kwenye anga zake tu. Hujamkuta Haleluya tena. Amen. Andika hizi hapo nitamaliza, tutaendelea kesho. Walawi 19:16. Andika tu ukasome mwenyewe mbale usengenyaji. Wa Efeso 4 mstari wa 29. Alafu Mithali 26 na mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Andika. Na kumbuka kwamba kama mtu kwa mfano anakusengenya, anataka amsengenye mtu, si ndivyo? Njoo hapa kijana wangu. Anataka kumsengenya, hiyo namalizia hii nipata na kumaliza. Kakaa hapa, sasa kwambia tumseme fulani. Sasa mwambie kaa hapa, alafu mwite mwingine usiogope. Akae kwa pale. Alafu sasa unamwambia haya, Joyce njoo. Alafu unamwambia sasa dada, hebu nieleze yale ulikuwa unasema kuhusu huyu kijana. Niambie. Nakwambia atatamani ardhi ipasuke ingie.
Amen.
Haleluya. Wangapi wananielewa? Kama unielewi usio kanyosha mkono. Wangapi wananielewa? Amen. Tatu, alafu tutamalizia, alafu tutaendelea ni wivu. Wivu. Mbea mdogo mwingine wivu. Kuna wivu mzuri wa maendeleo, lakini kuna wivu ambao sio ni jamani wa maendeleo. Kwamba unataka tu uharibu. Halo? Unataka kufanya jamani? Uharibu tu. Lakini sio kama kutengeneza. Ukiona na gari langu unataka ukachukue uharibu. Simu yangu ichukue ipasue. Lakini wivu mzuri nakwambia kwamba ngoja mimi nataka niwe na simu kama ya mchungaji. Na mimi nataka niwe na sauti kama ya dada fulani. Lakini wewe unaanza wivu. Wakina wale walimuonea Yusufu wivu, si ndivyo? Mnakumbuka eh? Walifanyaje? Yaani kashonewa koti la nasema la kala la koti zuri, kanzu safi. Wakaona wivu. Na ile kanzu walipokuja kumuua Yusufu, kama walikuwa wamemuua, wakamuuza, wakalichana chana. Yaani walikuwa wanalichukia, yaani wakalichana chana kwa paka na damu, ile kanzu tumelipata. Wewe nini jamani? Wivu. Kwa nini? Kwa sababu tu anapendwa. Wazazi mlioko hapa, kama una watoto wapende wote sawa.
Amen.
Japokuwa kila mtoto utampenda kwa aina yake, lakini usionyeshe kuna mmoja unampendelea. Utachochea nini? Wivu. Utakuta umemnyonga siku moja. Siku dalili yuko mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto kama miaka miwili hivi, miaka mitatu hivi. Alafu miaka mitatu kwenda minne, hakuwa hajazaa kwa muda mrefu. Sasa akaja akabeba ujauzito. Akazaa mtoto. Sasa yule mtoto alikuwa peke yake, akawa anaona mbona sasa hivi huyu ndio kila saa anabebwa tu hapa, mimi sibebwi. Mama kaenda kuoga, anarudi anakuta yule mtoto anamnyonga mwenzake. Nini? Wivu. Halo? Halo? Kitu gani jamani? Wivu. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama wivu. Ni mbaya sana. Mbaya sana. Kwa hiyo Mungu akuepushe na hilo. Kama mwenzako akifanya vizuri, wewe msifie. Amen. Na wewe zamu yako itakuja. Nataka kuambia usifikiri eti wivu. Hata mke na mume wanaonana wivu.
Amen.
Mama anangaka anashangaa sijakosea. Wewe kauliza, nenda kafanye utafiti. Mama walikuwa wameenda taratibu tu, ameanza biashara yake, kaanza kuwa na hela kwanza. Wewe ule mwanaume anafikia anakwambia kuna mama baba mmoja mke wake yeye alikuwa ameoana. Yeye alikuwa darasa la 7, mke wake akamsomesha, mke wake akasoma akawa mpaka chuo kikuu. Alipokuwa kamaliza chuo kikuu kafanya anapata kazi, kamwambia hakuna kufanya nini? Kazi. Kaa. Wivu wewe. Ndio maana yake. Sasa hapo pia wivu, acha wivu mzuri upo, kama kumuonea wivu mke wako, kama kuona amesimama na mtu mwingine umuelewe, anazana njemba fulani unaangalia, lazima uone wivu. Ule wewe yule nani pale? Kama hakuna wivu kwenye ndoa, na hiyo ndoa gani sasa? Eti sivyo? Wewe yule nani?
Anakuambia yule bosi wangu, mbona mmekaa muda mrefu pale mmesimama, msirudie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akajua kumaliza. Haleluya. Wakati mmoja mke wangu alipata kazi mahali fulani, alafu ule meneja wao akawa anatamani kila anayekuja pale aweze kufanya mambo yake mabaya. Akamwambia mimi nitakupeleka, nitafanya nini? Nikamwambia mke wangu, wewe nani akupeleke? Niliamua gari ilikuwa haina spare tire, bila chochote, nikawasha gari bila kujua kuna spare tire wala nini, nikaenda nikapeleka mke wangu mpaka pale, alafu kesho yake nikarudi gari ikapata pancha, nikapambana, nikarudi. Ni wivu mzuri, wivu wa maendeleo, wivu wa mke wako. Sema amen wa baba. Wa mama sema amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi mke wangu apendagi nile nje, wala hataki nisifie chakula cha mtu mwingine. Cha kwake ndio kitamu kuliko vya watu wengine wote. Nini? Wivu. Halo? Wa baba na hapa siri ndogo ndogo tu. Nilikula kule chakula kitamu. Wewe kitamu ah. Hiki hapa ndo kitamu hiki. Ndio kitamu. Wewe kitamu hata kuna chumvi wewe imezidi, wewe sema tu tamu anasema.